GSM safari hii kaamua kuonesha watu kama ndio tajiri wa mpira Tanzania. Yaani kitendo cha kuweza kupanda ndege kwenda kumfata mchezaji ambaye watu hawakutegemea kama ingewezekana kuchezea Yanga Afrika. Leo hii mchezaji huyu anachezea Yanga Afrika. Iko kitendo sio cha kawaida. Yaani ni kitendo cha kudhihirisha ukubwa wake, cha kudhihirisha mapenzi yake kwa Yanga, cha kudhihirisha usahihi, sawa, na uadilifu wa uwekezaji wake ndani ya Yanga Afrika. Sisi tunafurahi sana, ni usajili wa kihistoria tangu Tanzania iumbwe, tangu nchi ianzishwe, tangu shirikisho la mpira liifungue ligi, hakujawahi kufanyika usajili mkubwa kama usajili aliofanya Yanga.
Ah, si ulikuja Wapakome nyie au mnasahau?
Sikiliza nikupe elimu sasa, rafiki yangu Cosmo. Pacome alikuja, alikuja AZIZ KI, alikuja Fiston Kalala Mayele. Lakini wakati wanakuja walikuja na madaraja ya kawaida. Sijui umeelewa, madaraja ya kati ambayo Simba na Yanga sawa, tukijitutumua tunaweza kuwapata. Sijui umeelewa. Lakini walivyofika ndani ya Yanga tukawatengenezea profile kubwa, tukawafanya wawe wachezaji wakubwa. Leo hii Pacome ni mchezaji mkubwa Afrika, AZIZ KI ni mchezaji mkubwa Afrika, Mayele ni mchezaji top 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 wa Afrika. Lakini profile wamezipata ndani ya Yanga kwamba walivyokuja na walivyoondoka ni vitu viwili tofauti. Lakini safari hii kwenye usajili huu wa Yanga Afrika, wachezaji wanavyokuja tayari wanakuja na profile kubwa kubwa kubwa, sio za kawaida, ambazo hata baadhi ya wachambuzi na wanahabari hawategemei kama kuwaona wachezaji wao wakichezea Yanga. Peter Shalulile, nani ambaye aliamini anaweza kuchezea Yanga?
Fanya siri sana.
Eh?
Mlifanya siri sana.
Of course Yanga swala la usiri ndo maisha yetu haya, kwa sababu sisi tuko smart, tuko well matured, tunajua mpira, tunajua fitna za mpira, tunajua kila kitu, mambo ya kiandamizi kwenye football tunajua. Kwa hiyo swala la kurupuka sisi hatunaga hayo mambo. Mambo ya Yanga ni ya Yanga. Tutakupa lile kile ambacho tunahitaji ukifahamu, ambacho hatuhitaji ukifahamu huwezi kukijua. Kwa hiyo tunarudi pale kwenye usajili. Sawa. Ndio maana umeshuhudia wakina Peter Shalulile, wakina Zokuma, wakina Ibrahim Ibrahim sio, nimemtaja Dombe, Ibrahim nani bwana yule, Ibrahim Toure, Kingwanda na Chuga ni wachezaji ambao wamekuja na profile ambayo imeshiba tayari.
Mimi Dombi.
Sijui umeelewa kwamba wanakuja sasa kudeliver kwa Yanga Afrika. Hauna muda wa kumtegemea ama kumpa muda ama kumsikilizia ama kumwangalia. Ni mchezaji ambao unakujua anakuja kukufanyia clear deliverance ya kile alichokuwa nacho direct.
Lakini Baraka, watu wanasema Peter Shalulile anakuja kwenye kampeni kwa sababu gani? Wameona utambulisho wake hajapiga picha wala na jezi, kwamba kama hayuko nchini hivi, yani umekuwa utambulisho wa binivu.
Kama mtaka mjue kaja kwenye kampeni ama amekuja kwa subirini tarehe 12. Wasubiri tarehe 12 wataona kwamba yule kabaki kwenye jengo la mkutano mkuu ama kabaki kwa South Africa au atamuona pale uwanja wa Uhuru.
Lakini za ndani kwamba ameshawasili hapa Tanzania.
Nani? Kuwasili kutokuwasili muhimu, sisi saini yake tunayo tayari, ni mchezaji wetu.
Peter Shalulile.
Hiko ndo cha msingi. Sisi hatutangazi wachezaji wa watu, sisi tunatangaza wachezaji wetu.
Amtangazi?
Wachezaji wa watu, tunatangaza wachezaji wetu. Shalulile ni mchezaji wetu, ni mali halali ya Yanga Afrika ambayo walitegemea kwamba hatakuja kuchezea ndani ya Yanga Afrika, ila cha ajabu tumewaprove kwamba sisi tunaweza kumtangaza mchezaji yoyote na tunaweza kumsainisha mchezaji yoyote Afrika tunayemhitaji.
Mugisha naye bila shaka mna uwezo.
Nyie tulieni, tulieni. Yaani safari hii nakwambieni tulieni, mtashuhudia mengi na za ndani nakupa. Si ulikuwa kabaki mchezaji mmoja, lakini unaambiwa tajiri kasema inabidi wawe hawa.
What a player namba 6.
Nakwambiaje? Tajiri kasema hawa. Sasa jiulize, namba 6 tayari ishatajwa, inabidi aje. Alafu tajiri kashasema kupo za ndani.
Manake watatu.
Inabidi sisi alibaki mchezaji mmoja. Tulisema wawili tukamtangaza Shalulile. Kwa hiyo ina maana akabaki mmoja ambaye namba 6 watu ndio wanaomsubiria. Lakini za ndani tajiri kasema inabidi wawe wawili. Inabidi wawe kwa namba 6 tayari. Je, huyo mwingine nani? Kazi mnayo safari, wataacha ndala. Yaani habari yao ya kunyakunya na kuja kuja kukojoa kojoa, kupiga mawe, kupiga piga kelele, kujipa majina ya uchampioni wakati wao ni mawinners, yatakoma msimu huu. Na wakirudia tena tunapiga mwakani, tunasajili usajili mkubwa zaidi ya huu.
Na wao wamesema watapita tena hapa. Yani moja kwa moja kwamba kombe watabeba na wanarudi tena.
Mbele ya Shalulile, Zokoma, Tule, Chugaboi, upite Jangwani mwakani. Muda huo una Osmeni wa mchongo wa Buza mwenye miguu yako ya upande. Hey, unapitaje?
Osmani
Wenzako wanaogopa, wenzako wana pressure, wenzako wana wasiwasi, wana mashaka, wana hofu. Yaani wanatetemeka huko walipo, wanaamini hii Yanga Afrika mbona kama kuna kitu imezamilia. Unajua kuna muda mwenyewe nakaa najiuliza, hivi Yanga hiki kikosi ambacho wamekitangaza, hawa wachezaji tunawasajili kwa ajili ya NBC ama kuna kitu kingine tunakitaka? Sawa, tuna michuano ya kimataifa na ndio focus yetu, lakini mbona kama kubwa sana?
Yaani wewe una Mzize kwenye timu, una Okelo kwenye timu, una Abuya kwenye timu, una nani Mudathiri kwenye timu, bado una Chugaboi, bado una nani huyu Kangwanda, bado una Zokoma, bado una Ibrahim Ture, bado una Peter Shalulile, bado una namba 6, bado una nyie.
Au AZIZ KI majeshi anarudi nyumbani.
Jamani, mimi nakwambieje, AZIZ KI Muislamu anaruhusiwa kuwa wake wa pili. Na taratibu za AZIZ KI mwenyewe amejisemea kwamba kila anapotaka kuongeza mke inabidi aje aongeze mke Tanzania. Tayari anaye mmoja amempatia akiwa Tanzania na anataka kuongeza mke wa pili. Sasa kama anataka kuongeza mke wa pili na yeye falsafa zake ni kuoa Tanzania, wewe unadhani nini kinafuata?
Kwa hiyo mnamtisha Hamisa huko aliko. Ataamka sasa.
AZIZ KI anataka kuongeza mke wa pili. Mke wa kwanza kamuolea Tanzania. Mke wa pili sawa, anasema mimi lazima nioe wake zangu wote Tanzania.
Kwa hiyo amerudi kwa mikakati maalum.
Connect dot, na unajua anaoaga alafu huko anafanya mabalaa. Yaani huo muda anaoa, muda huo huo makipa wanalia, muda huo huo anatengeneza namba za ajabu, muda huo huo anakuwa 310 player kwenye ligi ya NBC.
Nani anatoka, nani anabaki, lakini mnasajili tu.
Msiwe na haraka. Yanga Afrika tuna uwezo wa kubaki na wachezaji wote tukawalipa wote. Yaani huo uwezo pia tunao. Tusimtoe hata mchezaji mmoja, tukabaki na wote na wote wakalipwa wakaishi vizuri na wakaisaidia Yanga Afrika. Uwezo huo na jeuri hiyo tunayo. Kwa hiyo msimchokonoe GSM. Mkimchokonoa huko mtashangaa aondoi mchezaji hata mmoja, anabakisha wote. Pia uwezo huo anao, akili hizo anazo. Kwa ni swala la nyinyi kumchokonoa, nishawaambia.
Na hivi unaweza kusajili wachezaji mpaka 40?
Sasa je? Sasa kumbe mnajua. Kumbe mnajua, msimchokonoe GSM. Nyinyi mnapomchokonoa GSM, waandishi na wachambuzi, tambueni vita.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.